OJWANG', it was picked on Saturday night, driven to Karura Forest. He was tortured to nearly death.
This is the Star News Brief. I'm Gloria Musimbi. Albert OJWANG', the father of a young family, beloved high school teacher and outspoken social media influencer, was tortured inside Karura Forest before he was taken unconscious to Central Police Station where he died, credible sources have revealed to the Star.
Leo gazeti ya Star iko na hiyo story ya OJWANG' in depth. What happened? So wakati OJWANG' alikamatwa na kutolewa Homa Bay kuletwa Nairobi, alibukiwa akiwa in a good condition. But wakati alibukiwa akawekwa kwa station at around 9:35 PM usiku, kuna watu alimkujia. Kunasemekana it is a senior policeman na driver wake. So ni policeman mgani huyo ako na driver wake? So walimkujia na wakaenda wakampeleka Karura Forest wakiwa na mapolisi wengine. So inasemekana that kuwa kulingana na The Star walimtorture kutoka 9:35 mpaka 1 PM, 1 AM. So the guy was tortured to a coma. Walimtorture mpaka akaenda kwa coma. Then after that ndivyo walistuka walipoona ni kama anaaga. So wakamchukua wakamleta police station tena. Lakini area OCS na watu wale walikuwa kwa hiyo police station wakaona huyu ako unconscious, hawezi mbook, wakakataa. Lakini the same same senior police officer akapeana orders from above kuwa abukiwe na awekwe. Na wale petty offenders wote walikuwa kwa hiyo cell wakaachiliwa, wakaambiwa waende nyumbani, ndivyo wa create space OJWANG' awekwe huko ndani. It is very unfortunate. It is very unfortunate that hata kulingana na hiyo story ya Star ni kuwa hata main suspect alikuwa hapo wakati huyo jamaa alikuwa anateswa. Na our call continue that he must resign. Failure to do that, we are going to force him to resign. Mwambie we had other powerful. Mwambie we had even Chief Justice, Deputy Chief Justice Deborah. We forced him to resign. Hata wewe tutakuforce. Resign and be prosecuted before a court of law because that is evil.